Sehemu ya 13, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Dolly akiwa anamuwahi Sadiki kule nyumbani, huku jamaa kampuni yake ambayo alikuwa anaifanyia kazi ilikuwa inachukuliwa na wale maharamia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Najua kwamba inakuwa vigumu sana katika uendeshaji wa hii kampuni kutokana na uongozi kubadilika, lakini sina budi kuokoa maisha ya mwanangu. Pesa zitatafutwa tu. Alizungumza vile huku akiwa anamtazama meneja aliyekuwa amenyua, kwa sababu alijua fika kwamba namna Mark alivyohangaika kuisimamisha kampuni ile tangu akiwa na miaka 20. Sio jambo rahisi kabisa bosi, lakini hatuna budi kukubaliana tu na wewe ukizingatia ndiye baba yake. Lakini basi naomba nisiwachoshe na watakia mapumziko mema. Kesho najua ni sikukuu. Waziri alilazimisha tabasamu ambalo likawafanya na wengine walifurahia vile vile. Hakuna aliyekuwa amefurahia kitendo hicho, na hakuna aliyekuwa anajua ukweli juu ya kutekwa kwa Mark. Karibu tena bosi. Walipeana mikono na kisha kuagana. Msafara wa mheshimiwa waziri uliondoka katika eneo hilo. Mioyo ya watu ilibaki na ubaridi ndani yake tu. Nini itakuwa hatima yetu sasa? Aliwaza vile meneja huyo huku akiwa anarudi ofisini kwa unyonge sana. Dolly alifika nyumbani na tayari ilikuwa na majira ya usiku, mishale ya saa 2 hivi. Alikuta kukiwa kimya sana, zilikuwa zinasikika sauti za vyombo tu. Aliingia kupitia mlango wa jikoni na kumshtua mdada wa kazi ambaye alikuwa anaandaa chakula. Oh, dada Dolly, bana umenishtua wewe. Na pole sana nyau wangu. Nilikuwa nimeshakumisi ndio maana. Alimkumbatia binti huyo wa kazi ambaye alikuwa anaitwa Avelina. Nimekumisi pia dada yangu. Na hele umetuletea zawadi gani? Avelina alimpokea dada yake pochi na wote wakaongozana mpaka chumbani. Leo nimeleta matunda tu, yapo kwenye gari. Nimechoka sana leo. Ngoja nikajimwagie maji kwanza. Ile ukaoge na baby vizuri eh? Baby gani tena? Sisadiki jamani. Pia ni tangia amefika hapa naangalia picha zako tu. We, ina maana umempatia hata albamu yangu ya picha? Baba ndio kampatia. Baba naye. Pia ni kila mgeni tu anampatia albamu. Ya yule sio mgeni bwana. Sema baby. Na vile ina mistaki. Walianza kukimbizana ndani humo huku akiwa anapigana mito kwa utani. Walikuwa wanapendana sana kwa haraka, mtu ambaye alikuwa hawafahamu na angejua kabisa ni ndugu kabisa wa kuzaliwa. Lakini Sadiki anakupenda sana Dolly. Muda huo Avelina alizungumza vile huku akiwa serious. Mave bwana, unanijua lakini mimi sipo tayari kuwa kwenye mahusiano kwa sasa. Kwani dada Dolly bado unampenda Brighton? Kauli hiyo ilimfanya Dolly akae kitandani kabisa huku akiwa anamalizia kuvua nguo zake ambazo alikuwa amevaa. Hapana Avelina. Na kumbe nini shida? Mimi nafahamu kila kitu kuhusu wewe. Kumbuka ukiachana na baba mimi ndiye mkaribu wako. Please, naomba umsahau Brighton. Nimeshamsahau Avelina. Brighton hayuko tena katika moyo wangu. Kweli? Dada, na hiki kitu gani sasa? Alimuonyesha maneno ambayo alikuwa ameandika kwenye diary yake ambayo alikuwa anaonyesha kwamba bado alikuwa anampenda Brighton. Na naomba uniache. Dolly aliingia bafuni na kumwacha Avelina akiwa na tabasamu tu. Haya, ngoja mimi nikamalizia kupika na usirudi kabisa huku. Baada ya Dolly kutoka kuoga, alijumuika mezani kula chakula ambapo alikuwepo mzee Harufani, alikuwepo Sadiki pamoja na Avelina. Walimzoea Sadiki sana kama ndugu yao kutokana na kuja nyumbani hapo mara kwa mara. Tangia siku ambayo Brighton alimkabidhi Sadiki ampeleke mzee Harufani hospitali mara baada ya kumkuta akiwa anaumwa sana. Alikuwa amejenga ukaribu sana na mzee huyo na mara kadhaa alikuwa anakwenda kumtembelea hasa alipokuwa akihitaji dawa za mitishamba pindi alipokuwa akiumwa. Hata alipokuja Dolly pia kuishi na mzee Harufani, hakuacha kwenda kumwona mzee huyo, na ndipo sasa alipotokea kuvutiwa na Dolly. Alimpenda tu mara alipokuwa anakuja na kufanyiwa ukarimu na binti huyo. Japo Dolly alikuwa amemzidi umri, lakini bado Sadiki aliona kwamba ni mwanamke wa kipekee katika moyo wake. Alijaribu mara kadhaa kumwelezea hisia zake, Lakini bado moyo wa Dolly haukuwa tayari kutokana na chembechembe za upendo kwa Brighton. Na kuna muda alikuwa anamuona Sadiki kama mdogo wake tu. Vipi Dolly, bosi wako amesharudi? Hapana baba, na sijui kabisa atarudi siku gani. Nahisi ametekwa. Una uhakika na unachozungumzia binti yangu? Sina uhakika baba, lakini nahisi tu hivyo. Ehe Sadiki, vipi, mbona mguu wako uko hivyo? Alizungumza vile Dolly huku akiwa anamtazama Sadiki aliyekuwa na donda kubwa tu mguuni. Yaani Sadiki haishiwi majanga kabisa. Mweleze sasa kilichokusibu bebi wako, alidakia vile Avelina na kumfanya Sadiki ainamishe kichwa chake kwa aibu. Dolly alimtazama Avelina na kisha akamminya kwa siri kusudi asiendeleze kuzungumza. Dolly, mbona unanifinya bwana? Akaropoka vile Avelina na kumfanya mzee Arufani atabasamu. Hebu kuleni, acheni utoto. Aliinuka mzee Arufani na kutoka nje. Una sasa mpaka umemuudhi baba. Wewe ndio umeyatakayo. Ulituma unifinye mimi? Hivi Avelina una nini lakini? Sadiki, hebu mueleze kitu gani kinachoendelea kati yetu. Sadiki alibaki akiwa anatazama tu mabinti wale huku akiwa anaendelea kula. Sauti zao zilikuwa kama kinanda katika masikio yake. Alikuwa anatamani tu waendelee kuzungumza vile vile. Sadiki, mbona unijibu? Au na wewe unafurahia ninavyotaniwa eh? Na shemeji, endelea kula tu. Achana naye. Nani? Aliuliza vile Dolly kwa mshangao sana na kumfanya Sadiki apaliwa wakati akiwa anajizuia kucheka. Oh, pole Sadiki. Dolly aliinuka haraka na kumpatia maji ya kunywa Sadiki. Usijali, niko sawa. Evelina aliguna vile huku akiwa anacheka na kuacha wale wale peke yao wakiwa wanaendelea kula. Dolly alionekana kumjali sana Sadiki. Sadiki alijikuta akiwa anashindwa kupepesa macho pembeni. Macho yake yalitua kwa Dolly na kuendelea tu kuufaidi uzuri wa binti ule wakati akiwa anapewa maji ya kunywa. Dolly alilijua hilo. Aliona aibu na kuamua kutazama tu pembeni. Mzee Arufani alikohoa na kuwashtua wawili wale waliokuwa wakionekana kuelekea kwenye ulimwengu mwingine. Oh, samahani baba, Dolly alisema na kisha kutaka kuapisha. Ah, hapana, weka tu, weka tu. Sadiki, dawa yako iko tayari hapa. Subiri tu ipoe na usisahau maelekezo niliyokuambia. Dolly, naomba nifuate. Mzee Arufani alitoka nje akiwa na tochi yake mkononi. Dolly alikuwa nyuma yake akiwa anamfuata kimya kimya tu. Walifika sehemu iliyokuwa mbali na makazi ya watu. Kulikuwa na vichaka ambavyo katikati ya vichaka hivyo kulikuwa na jiwe kubwa. Mzee Arufani alisukuma lile jiwe na kisha kubaki wazi. Dolly alipochungulia aliona shimo refu sana. Akarudi nyuma huku akiwa na wasiwasi. Baba, ni kitu gani hiki? Mbona unaonekana kuwa na wasiwasi sana binti yangu? Humwamini mwanajeshi mstaafu? Alizungumza vile huku akiwa anamcheka Dolly. Hapana baba, sio hivyo. Naona ni hatari hii. Hili ni handaki mwanangu. Hili handaki liko tangu ukoloni. Mababu zetu walitumia handaki ile kuficha familia zao. Ina maana kwamba ni kubwa sana eh? Ndiyo binti yangu. Alafu mbona kama kuna mwanga ndani? Mzee Arufani hakumjibu Dolly. Alianza kupiga hatua kushuka ndani ya handaki lile. Kulikuwa na sehemu za kukanyagia. Haya, fanya kushuka sasa na wewe. Baba, kwani tunakwenda wapi? Dolly aliuliza vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Proto. Mimi naitwa Felix Mwenda.